Pamoja na wananchi wao kulipwa fidia ya ardhi inayofikia kiasi cha shilingi bilioni 2.5 ili kupisha shughuli za uchimbaji wa madini ya dhahabu unaofanywa na kampuni ya Shanta kutoka nchini Uingereza, ambayo ilianza utafiti wa madini ya dhahabu mwaka 2012 kwenye eneo la MANG'ONYI wilayani Ikungi mkoani Singida. Lakini pia kampuni hii imejenga nyumba za kisasa kwa ajili ya makazi kwa wananchi waliopisha shughuli za uchimbaji wa madini.
Kufuatana na kanuni za utawala bora za IFC, mwekezaji anashauriwa kufikiria makazi mbadala kwa wale watakaotambuliwa kuishi sehemu zile husika na watakaohamishwa, hasa hasa ukizingatia haki za mama na mtoto.
Kiu ya wananchi hao kwa sasa ni kupatiwa umeme baada ya kujengewa nyumba za kisasa.
Na nyumba tumekabidhiwa, na kimsingi ni kwamba tukabidhiwa na eka 5.
Umeme pamoja na maji.
Mkuu wa wilaya Ikungi Miraji Mtaturu amezindua mradi huu na kuhimiza watendaji wa kampuni ya Shanta kuanza kazi rasmi ya uchimbaji wa madini baada ya migogoro iliyokuwepo kutatuliwa na serikali.
Hata sisi serikali kuu tuna hamu nyinyi mwanze hata kesho, kwa sababu hata mkianza mnaanza kutumbukiza kwenye nini? Kwenye mfuko. Kwa hiyo kwenye hili na hoja ambayo ni haja yetu hata mkoa, tunaendelea kuwaomba zile hatua mbalimbali ambazo mnazo mzipeleke mapema ili tuhakikishe kwamba tunaanza uzalishaji ili serikali ianze kuokota kodi ambayo ipo.
Emmanuel Amasi, Azam News, Ikungi, Singida.